Hujambo mwanamichezo, ni wasaa mwingine, karibu ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mimi ni Imelda Po Binti Po, zile small small details ambazo tunaziita ndani ya Mbwaduke Stats. Leo ninayo kuhusiana na kikosi cha Mamelodi ama timu ya Mamelodi Masandawana kutokea Afrika ya Kusini. Wananchi wamekaririwa kupitia viongozi wa hata afisa habari wao wakiwa wanatamani sana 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 waweze kukutana tena na Mamelodi Sundowns. Kumbuka Mamelodi Sundowns wako kwenye poti A ama poti namba 1, huku wananchi wako kwenye poti namba 2. Huenda wanaweza kukutana tena kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni nini sababu yao? Kipi ambacho kinawapa nguvu? Kipi ambacho wanakitamani tena kwa Mamelodi Sundowns? Ama ni mara baada ya kuondoka kwa kocha mkuu ambaye amejienda kujiunga na Wydad Casablanca? Hayo yote majibu Ramadhani Mbwaduke atakuja kutupa, lakini nikwambie kwamba tunapewa nguvu kubwa sana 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 na Mambo Sasa Stationery Company Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationery. Kama unatamani vifaa ama unahitaji vifaa vya stationery, jibu lako ama jibu tunakupa sisi kwamba ni Mambo Sasa Stationery Company Limited. Wanapatikana Magomeni Mapipa, mkabala na kituo cha Mwendokasi. Ukifika pale ama ukiwapigia nambari za simu ambazo unaziona hapo, basi ujue kwamba tiba yako yote imemalizika kuhusiana na vifaa vya stationery. Lakini chuo cha ualimu UKA, chuo ambacho kinatoa kozi mbalimbali, lakini kozi ya ualimu, kozi ya ualimu, diploma ya ualimu wa shule za awali na diploma ya ualimu wa shule ya msingi. Basi ukifika pale chuo cha ualimu UKA unaweza ukapata majibu yako kwa kile ambacho unatamani. Unatamani elimu bora, basi chuo cha ualimu UKA ndio jibu lako. Wanapatikana jijini Dar es Salaam mkabala na uwanja wa Taifa, ni ndani ya wilaya ya Temeke. Nambari za simu ambazo unaziona ndio nambari za simu, basi unaweza kuwapigia simu na ukaeleza kile ambacho unatamani kupitia chuo chao. Lakini kuambie dirisha la usajili bado liko wazi, fika chuo cha ualimu UKA. Mimi ni Binti Po Imelda Po, kama nilivyokujuza, nitaenda kuungana na Ramadhani Mbwaduke atatujuza kuhusiana na kile ambacho nimekizungumza, haswa kuhusiana na Masandawana Mamelodi, moja ya timu ambazo zimefanya uwekezaji mkubwa pale South Africa, ikiwatishia wale vigogo wa muda mrefu ndani ya ligi ya South Africa. Ramadhani Mbwaduke, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima wewe?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana hapa, lakini small small details leo nahitaji. Kwa nini wananchi wamekaririwa, mashabiki bado wanatamani, kiu yao haijaisha kuhusiana na Mamelodi Sundowns. Tunakumbuka msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika walikutana katika hatua ya robo finali, lakini safari hii wanamhitaji zaidi, inavyoonekana wanamhitaji mapema kwa sababu poti A Mamelodi Sundowns yupo, wananchi wao poti B. Huenda chochote kinaweza katokea hapo katikati. Ni Oktoba 7 tu ambayo inasubiriwa.
Umezungumza vyema, ni kweli uwezekano wa Yanga kukutana na Mamelodi katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika upo. Unajua kwa sababu gani? Umeongea vizuri, nasema Yanga wako poti
B, Yanga kwa poti B.
2, poti namba 2. Namba 2 maana yake ni nini? Ni kwamba kwa vyovyote vile lazima miongoni mwa wapinzani wake wanatoka poti 1, poti 3 na poti 4. Wale wa poti 2 hawakutani na Yanga kamwe katika makundi kwa mujibu wa taratibu za shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwa sababu katika kila kundi kuna kuwa na kila timu kutoka katika kila poti. Sasa poti ziko poti 1, poti 2, poti 3, poti 4. Yaani chungu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, ambapo katika timu 16 za ligi ya mabingwa barani Afrika zilizofuzu zinawekwa 4 4 4 kwa kuzingatia ubora wa viwango. Sasa zile 4 za kwanza unaikuta kuna Al Ahly, unakuta kuna Esperance de Tunis, unakuta kuna Mamelodi Sundowns ya tatu, ya nne TP Mazembe, ndio poti 1. Kwenye poti 2 ndo unakuta Yanga, kuna Raja Casablanca, kuna CR Belouizdad, kuna Pyramids. Manake Yanga haitakutana na Pyramids, Yanga haitakutana na Raja, Yanga haitakutana na CR Belouizdad kwenye makundi. Maana wanaweza kukutana mbele lakini sio kwenye makundi. Lakini wale wa uhakika kukutana nao ni pamoja na poti 1. Poti 1 nimeshasema na wewe umesema Mamelodi wamo. Sasa kwa hiyo kwa nasibu tunasema probabilities ni kwamba itakutana na mmojawapo kati ya wale wanne, ambayo hapa tunasema nasibu yake ni 25% kwa sababu ni timu nne. Uwezekano ku ama Mamelodi au Al Ahly au TP Mazembe au Esperance de Tunis, kila mmoja nasibu yake ni 25%. Kwa hiyo uwezekano wa Yanga kukutana na Mamelodi upo kwa 25%. 75% haitakutana nayo kwa sababu moja ikishachukuliwa katika hizo nasibu probabilities, nyingine haziwezi tena kukutana na Yanga. Kwa hiyo 75% hawatakutana kwenye hatua ya makundi. 25% watakutana. Nimeona niliweke vizuri hili, si ndio? Sasa Kwa nini wanatamani ile asilimia 25 ndio itokee? Kwa nini Yanga wamekaririwa wakisema kupitia kwa kauli kutoka kwa kiongozi kabisa rasmi kwenye kuzungumza? Tunazungumzia Ally Kamwe, yeye ndo meneja afisa habari kwa umma, amekaririwa akisema hivi. Inawezekana labda anatania, si ndio? Maana wakati mwingine kuna swaga zile na mashabiki katika kunogesha mchezo wenyewe, huwa kwenye idara hizi kuna mengine yanatoka kama hamasa, lakini ukienda ndani zaidi, naamini anajua anachokisema, wana uhakika kweli wanatamani kukutana na Mamelodi Sundowns. Zipo sababu kadhaa ambazo binafsi nashawishika kuamini kwamba ndizo zinafanya Yanga watamke kwamba wanatamani kukutana na Mamelodi. Sababu ambazo moja kwa moja naona kana kwamba zinawasukuma baadhi ya mashabiki, lakini pia mpaka msemaji wa Yanga, afisa habari na mawasiliano kwa umma Ally Kamwe kutamani Mamelodi. Zipo sababu kadhaa. Mojawapo ni kwamba ni ile ya kisasi. Kwa sababu gani? Unajua Yanga tunafahamu vizuri walitolewa katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita na Mamelodi. Mazingira ya kutolewa kwake, mashabiki wengi wa Yanga wa Tanzania na Yanga wenyewe hawajaridhika sana. Wanaona kama walitolewa kigumashi gumashi hivi. Kwa sababu gani? Yanga walijipanga vizuri, suluhu kwa Mkapa, suluhu uwanja wa Loftus kule jijini Pretoria, Afrika Kusini. Kwenye mikwaju ya penalti Yanga akafungwa 3-2. Lakini katika mechi ya marudiano kule Afrika Kusini, ikumbukwe baada ya bila bila kwa Mkapa, kwenye kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, kwenye hatua ya mtoano kuna bao la ugenini. Bila bila maana yake kule Afrika Kusini Yanga walikuwa wanahitaji ushindi wowote ili wasonge mbele waende nusu finali. Walikuwa wanahitaji sare yoyote, kwa maana sare ya mabao yoyote ile Yanga wangesonga mbele. Bila bila ndio ingeenda kwenye penalti. Sasa kwenye mechi ile tunakumbuka vizuri tukio maarufu la dakika 58 kwenda dakika 59. Stephane Aziz Ki akipokea pasi kutoka kwa Kennedy Musonda alipiga shuti safi lilimshinda golikipa Ronwen Williams, likagonga mtambaa panya likadundia ndani. Lakini kwa mastaajabu ya wengi, mwamuzi Dahane Beida kutoka Mauritania hakuruhusu hilo bao. Kwa lugha nyingine alilikataa, sio yeye tu, uwanjani kulikuwa na VAR, lakini hakwenda hata kutazama kwenye VAR kama lilikuwa ni bao ama si bao. Tunafahamu sote hatuna goal line technology katika michuano ya CAF, lakini walau basi wale kwamba ni bao. Sasa ile yatosha kwamba kuwaomba Mamelodi wakutane nao tena ili walipize hiki kisasi. Hiyo sababu namba moja. Sababu namba mbili ninayoiona ni kwamba unajua kwenye hatua ya makundi, timu yoyote unayokutana nayo kwenye hatua ya makundi, maana yake kwenye hatua ya robo finali kama wote mmefuzu, hauchezi nayo, utapangiwa na timu kutoka kwenye makundi mengine. Hii nadhani tunafahamu vizuri na watazamaji wako. Kwa hiyo Yanga wakiwa na Mamelodi kwenye hatua inayofuata, tayari Mamelodi hawatakuwemo kukutana nao katika hatua ya robo finali. Maana yake kama watasonga mbele watakutana nao labda nusu finali ama finali, lakini kwenye safari yao kwenye robo finali hawatakutana nao. Sasa Mamelodi, twende mbele turudi nyuma, ni miongoni mwa strong team, ni miongoni mwa timu imara. Kwa sababu gani? Kwenye viwango vya ubora vya CAF, miongoni mwa zilizofuzu hatua ya makundi, namba 1 ni Al Ahly, namba 2 ni Esperance de Tunis, namba 3 ni Mamelodi, halafu kuna TP Mazembe. Hawa Mamelodi ndio mabingwa wa michuano ya AFL kama tunakumbuka vizuri. Sasa ukikutana nao makundi, maana yake kama nilivyotoka kueleza awali, kwenye robo finali hawamo, utakutana na wengine watakaokuwa wamefuzu kwa mujibu wa taratibu za CAF, ambapo huwa anayeongoza kundi anacheza na mshindi wa pili, anayekuwa wa pili anacheza na mshindi wa kwanza wa kutoka makundi mengine. Sasa ikitokea Yanga wapo na Mamelodi, halafu wote wamefuzu, Yanga ikiwa ya kwanza kwenye robo finali haitacheza na Mamelodi, Mamelodi alikadhalika. Sababu ya tatu inaweza ikawa namna Yanga walivyoimudu vizuri Mamelodi kwenye mechi zao zote mbili. Kwa Mkapa, Yanga walicheza kimbinu zaidi, Mamelodi walimiliki zaidi mpira, lakini Yanga waliiduaza Mamelodi. Mechi ilisha bila bila. Lakini nakukumbusha Imelda binti Paul na watazamaji wako, kabla ya hatua za robo finali, kwenye hatua ya makundi Mamelodi walikuwa kundi A na timu za FC Nouadhibou ya Mauritania, walikuwa na TP Mazembe, walikuwa na Pyramids. Mechi sita za hatua ya makundi kwenye kundi A, Mamelodi timu zote hizo zilizokuwa nazo walifanikiwa kupiga mashuti ya kulenga lango, walipiga mashuti matano tu. Tena katika mechi waliofungwa 1-0 dhidi ya TP Mazembe kule Lubumbashi, mechi ya sare waliotoa na Pyramids kule nchini Misri, ni mechi mbili tu ndio walipiga mashuti ya kulenga lango ambayo jumla ilikuwa mashuti matano. Lakini katika mechi dhidi ya Yanga, mechi moja tu dakika 90, Yanga walipiga mashuti manne ya kulenga lango. Unaona namna gani Yanga kimbinu chini ya Gamondi walikuwa vizuri. Mechi ya marudiano kule Afrika Kusini, Yanga ikiwa imekosa wachezaji wake kadhaa nyota, tunafahamu vizuri. Pacome Zouzoua hakuwemo, ingawa alikuwa kwenye kiwango bora sana, alimaliza akiwa amefunga mabao matatu akiwa top scorer namba 2 baada ya waliofunga mabao manne manne akiwamo Sankara Karamoko wa ASEC Mimosas. Lakini hakucheza mechi zote za robo finali. Alikuwa ameumia katika mechi dhidi ya Azam kwenye ligi kuu, tunakumbuka. Angekuwepo Pacome, maana yake angeleta kitu katika kuwatesa, katika kuwasumbua akina Grant Kekana. Lakini hakuwepo Khalid Aucho Doctor ambaye Yanga humtegemea katika eneo la kiungo. Akishirikiana na Mudathir Abbas, Yanga wanakuwa na hatari zaidi kwa wapinzani kwa sababu Mudathir Abbas anapata nafasi ya kuadvance kwenda mbele, Khalid Aucho Doctor anabaki nyuma kuhakikisha ulinzi na kutoa pasi mpenyezo za hatari. Aucho hakuwepo. Kouassi Attohoula Yao anapika mashambulizi ya Yanga kutokea beki ya pembeni kulia. Kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita, Kouassi Attohoula Yao alifunga bao moja, alitoa assist 7, pasi za mabao. Ni muhimu sana pindi Yanga inaposhambulia, yeye anakwenda kuongeza mapana ya uwanja, anatoa fursa kwa winga wake upande ule. Anaweza kawa Maxi Mpia Nzengeli, anaweza kawa Kennedy Musonda, anaweza kuwa Clement Mzize Walid, yeyote ni cheza kutokea upande ule wa kulia, anaingia ndani, yeye ndo anaongeza mapana ya uwanja. Kouassi Attohoula Yao hakuwepo kwenye mechi hiyo. Licha ya key players, wachezaji nyota watatu kukosekana, bado Yanga walikuwa on top kimbinu uwanjani. Mamelodi alimiliki mpira asilimia 76. Lakini Mamelodi ndio waliokumbana na hatari kubwa za kufungwa. Kuna bao alikosa Mzize ambalo angeugusa mpira ulikuwa bao kama unakumbuka vizuri. Gede alipata nafasi. Stephane Aziz Ki aliweka mpira ndani ya kamba kama ambavyo tumetoka kukumbushia katika tukio la dakika 56 58. Mwisho wa siku ilikuwa bila bila, lakini ni Yanga ndio waliokuwa na nafasi zaidi ya kuweza kuidhuru Mamelodi. Sasa matukio yale yote yanaipa jeuri Yanga kwamba hawa tunawamudu tena. Mamelodi ya sasa ina wachezaji wengi ni wale wale, cheza yao ni ile ile, ingawa kwenye benchi la ufundi wamebadilisha. Hayupo tena Rulani Mokwena ambaye ameenda Wydad, lakini waliopo cheza yao bado ni ile ile, akina Mngqithi, kwamba wana ni kumiliki miliki, unamiliki tena kwenye eneo lako wakati mwingine. Kwa mfano kwa Mkapa, Yanga walioacha Mamelodi wamiliki mpira, lakini aliyepiga pasi nyingi hawakuwa akina Marcelo Allende, hawakuwa akina Teboho Mokoena, alikuwa beki wao wakati Grant Kekana alipiga pasi 130, kapiga pasi nyingi na nani? Na golikipa wao Ronwen Williams na mabeki wake wa pembeni. Sio? Ni mpango kazi wa Yanga ambao ulifanikiwa sana unaonekana. Sasa hiyo inawapa jeuri. Sababu ya mwisho, Mamelodi wana kocha mpya. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna vitu bado wanaendelea kugain ile chemistry ya wachezaji na kocha. Sasa Yanga wao kocha wao Gamondi bado yupo. Badala ya kupungua makali, Yanga inaonekana imekuwa kali zaidi katika maelewano miongoni mwa kikosi. Kama wanaenda kucheza na Mamelodi wakiwa kamili kamili, Pacome yupo, Aucho yupo, Kouassi Attohoula Yao yupo, wananyongeza mtu anaitwa Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize Walid, Mudathir Yahya basi bado yupo. Lakini golikipa Djigui Diarra yupo. Wana mpya mchezaji beki tatu Shadrack Isaka Boka, wakishambulia yeye ni kama winga kabisa. Ana kasi kweli kweli. Wote hao unaona kwa nini Yanga wasijione kana kwamba wana hamu na shauku ya kucheza hata leo na Mamelodi ili waonyeshe kwamba wao wamepiga hatua zaidi. Nadhani hizi ndio sababu Yanga wanaitamani tamani Mamelodi kuwa miongoni mwa timu za kutoka poti A wakutane nayo kwenye kundi lao, mbali na Esperance de Tunis, mbali na TP Mazembe, mbali na Al Ahly ya Misri.
Moja kati ya mechi ambayo itakuwa na mvuto sana nje ya uwanja.
Hakika nje ya uwanja lakini pia na ndani ya uwanja.
Shukrani sana.
Shukrani jazila.
Huyo ni Ramadhani Mbwaduke, alikuwa anazungumza kuhusiana na huenda sababu za kwa nini mashabiki wengi Yanga pamoja na viongozi wakiwa wanatamani sana kukutana na Mamelodi Sundowns kwa kile ambacho kilitokea katika msimu uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kujuze kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Mambo Sasa Stationery Company Limited, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya stationery. Sasa hivi wana kifaa kipya 900,000 tu, unajipatia mashine yenye uwezo wa kuskani, kuprinti kwa wakati mmoja. Wanapatikana Magomeni Mapipa mkabala na kituo cha Mwendo Kasi. Namba za simu hizo hapo, wapigie simu, watakujuza mambo mengi kuhusiana na Mambo Sasa Stationery Company Limited. Lakini chuo cha ualimu UKA, chuo ambacho kinatoa kozi ya diploma ya ualimu wa shule za awali na diploma ya ualimu wa shule za msingi. Wanapatikana Temeke jijini Dar es Salaam, mkabala na uwanja wa Uhuru. Ukifika pale basi unapata maelekezo mazuri kuhusiana na chuo cha ualimu UKA. Mimi ni Binti Po Imelda Po, nilikuwa na Ramadhani Mbwaduke. Usiondoke ndani ya Mbwaduke Stats Sport Next Level.